Kwa hivyo wale ambao wanaendelea na harakati hizi, ndugu zetu wa AQ with Youth, waendelee namna hiyo, kwa sababu hali kama hiyo kwa kweli imekwenda kutusaidia kwa hii muda ambao kwa kweli ilikuwa ni mtihani mkubwa sana, kwa sababu huku shida ni maji, na maji kwa kweli vile tunayapata kila Alhamisi ama kila wiki, basi huenda inshallah tukarudisha zile hali za kwamba uwe tunaonekana kama wenzetu ambao wako huko mjini, kwa sababu watu wa mjini hawana shida ya maji, wametulia, maji wako nayo, hawana tabu. Lakini na sisi huku pahali kama hii, huenda inshallah na sisi tukawa ni wenye kujiendeleza hivi hali tunavyoiona. Na vile vile pia tunawashukuru wale ambao pia wanatuletea kama hawa manake maji kama haya kutoka Mariakani. Kwa kweli nao huko kuna mitihani yao, mara mafuta hakuna, mara sijui maji nini, lakini hivyo hivyo pia wanatusikiza kila tukiwaeleza, basi wanafanya bidii kuhakikisha kwamba tusikose maji. Kwa hivyo nao waendelee hivyo hivyo, wala wasirudi nyuma. Inshallah kila wakipata ripoti kama hiyo kwamba walete maji, basi maji yaweze kuletwa mara moja ili watu waweze kuendelea na harakati zao. Inshallah kwa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani tunawaombea wale ambao wanatoa sadaka zao za maji kama hivi, Mwenyezi Mungu awaondoshee matatizo yao, waendelee na harakati zao, imani zao zizidi, na kama kuna mengine ya kutuletea maeneo kama haya kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kama hivi, pia tutakwenda kuwashukuru.
Amin. Amin. Amin.
Kwa haya machache na mengi, wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nafikiri.
Alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillah walhamdulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Nabii Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi aliyeko mbele yenu ni Ustadh Mubarak kutoka Makomboani, na kwa hakika siku ya leo ni siku ya Ijumaa, alhamdulillah, kwa ndugu zetu AQ kutoka mjini, ikiwa leo ni mara ya 4 na leo ni tarehe 8 vile vile kuweza kutuletea maji katika maeneo kama haya kwetu, ikiwa hali ni vile ambavyo kwamba inaonekana, alhamdulillah, sura ziko na furaha, ziko na bashasha kwa sababu ya nyinyi ndugu zangu katika imani kuweza kutekeleza katika hili jambo la Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu lao ingelikuwa leo kuna dhiki ya maji katika msikiti kama huu, basi ingelikuwa nyuso ziko na majonzi, ziko na huzuni, lakini kwa kweli sisi tuko na furaha, na hawa wote ambao kwamba mnaoona mbele yenu ni wanafunzi wa hapa madrasa, na vile vile insha Allah hawana cha kumlipa isipokuwa ni dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sote insha Allah tuombeea dua haswa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Insha Allah tunaomba insha Allah muweze kuendeleza katika hili jambo la Allah Subhanahu wa Ta'ala, na insha Allah jaza yenu itakuwa ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika inshallah katika sehemu kama hii ni sehemu ambayo kwamba kulikuwa na changamoto ya maji, lakini kwa sasa kwa ile swadaka ya maji ambayo kwamba mnaitoa, basi inshallah mwajifungulia milango mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa hakika inshallah Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kumlipa fi dunia wal akhirah inshallah. Mimi naomba katika jambo kama hili inshallah liweze kuendelea, inshallah muweze kutuletea maji, na Mwenyezi Mungu inshallah atakuwa ni mwenye kumzidishia inshallah. Nitampisha chairman inshallah, naye atazungumza mawili matatu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotujalia tukawa ni wenye kuswali swala ya Ijumaa kwa wakati, ikiwa si ujanja wetu ila ni uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi kama mlivyoelezewa na ustadhi ya kwamba leo tumeletewa maji kwa mara nyingine ya nne, ikiwa leo ni tarehe 8. Kwa hivyo wale ambao wanaendelea na harakati hizi, ndugu zetu wa AQ with Youth, waendelee namna hiyo, kwa sababu hali kama hiyo kwa kweli imekwenda kutusaidia kwa hii muda ambao kwa kweli ilikuwa ni mtihani mkubwa sana, kwa sababu huku shida ni maji, na maji kwa kweli vile tunayapata kila Alhamisi ama kila wiki, basi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.